Mama Rosa anayedaiwa kufufuliwa na mhubiri David Owuor mwaka 2017 amefariki na kuzikwa nyumbani kwake Pokot Magharibi jana Jumamosi. Hata hivyo, chanzo cha kifo chake kwa mara ya pili hakijulikani. Inadaiwa kuwa kifo chake cha kwanza kilitokana na athari ya kuugua ugonjwa wa jogoo ama jongo, yaani athritis.
Mwezi Juni mwaka 2017, waumini wa kanisa la Holiness and Repentance waliandamana kijijini Cheparten katika kaunti ndogo ya Pokot Kusini. Walimiminika kwa maelfu kushuhudia kile kilichodaiwa kuwa kufufuka kwa Mama Rosa. Mama huyo anadaiwa kufariki kwa muda wa saa 2. Nguvu mpya ya kueneza ushuhuda wa sifa za kanisa hilo iliibuka. Nyimbo na sifa za kueneza habari hii zilienea katika miji mikuu, hususan jijini Nairobi. Hata hivyo, habari za kifo cha Mama Rosa kwa mara ya pili sasa kimepelekea kimya kikubwa kwa washiriki wa kanisa hilo. Kwa mujibu wa taarifa za maombolezi, mama huyo alifariki tarehe 22 mwezi huu na kuzikwa jana Jumamosi. Kulingana nayo, Rosa alianza kuugua mwaka 1996 kabla ya kufariki Juni mwaka 2017, ambapo inadaiwa kuwa alifufuliwa na mhubiri Owuor. Rosa amewaacha watoto 9 na wajukuu 24.